Outcome of previous commitments.
Na serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani imeapa kupambana na wanasiasa ambao watapatikana wakichochea na kuvuruga mikutano mbalimbali nchini kwa nia ya kujitafutia umaarufu, huku akisema serikali haitasaza mtu yeyote na hivyo watakamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Akizungumza alipofanya ziara kaunti ya Trans Nzoia hii mapema leo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewaonya wanasiasa wanaosemekana kuchochea umma dhidi ya kuzua vurugu, huku akikariri msimamo wa serikali dhidi yao. Waziri Kindiki aliongeza kusema kwamba serikali haitasitisha operesheni dhidi ya pombe haramu na hivyo kuwaonya wale wote wanaojihusisha na biashara hiyo kuwa ni kinyume cha sheria. Alipeana onyo kali dhidi ya maafisa wa usalama ambao wanamiliki biashara za pombe, huku akiwataka kutojihusisha kwa vyovyote vile ili kuepuka kutohitilafiana na operesheni hiyo.
Directives on the Trans Nzoia County Security Committee to be firm, ruthless, and merciless on all people who sponsor, finance, encourage, support, aid, and abet goons and political thugs who go to disrupt meetings organized by people of a different viewpoint. And it doesn't matter whether the organizers and sponsors are pro or anti-government. We will crush them equally, and nobody is above the law.